On Thursday, one of the biggest headlines ilikuwa ni President William Ruto's motorcade just killed someone along Ngong Road near Greenhouse Mall. Hiyo sasa ilikuwa ni City Digest walikuwa wameandika hivyo. Alafu kulikuwa na hiyo story, kuna buda fulani inasemekana ni foreigner, si ndio? Alafu alikuwa anakaa mzee mzee hivi, anakaa ni mpantre fulani, alikuwa na cross barabara alafu akagongwa na hiyo motorcade. Alafu unajua hakustop, waliendelea tu na shughuli zao. Alafu hii ndio jina to bring back to ile part ya haturespektigi human life, cause hakuna kitu president anafanya ile ni muhimu saa hizi. Unajua kwenda kwa hizi places kucampaign saa hizi saidi, elections iko how far from now?
Yeah.
Kwa 2 years from now.
We fanya kazi yako, unajua hivyo. Huu president, mi ningekuwa na muadvice, ningemwambia aje, we fanya tu kazi, wale wanakupenda watakupenda, wale wanakuchukia watakuchukia. Si lazima uende kwa hizi places at just cause tulimuenjoy tukamuita El Chapo. Macheki vile ilikuwa like, mnanipatia majina, mmeniita Zakayo, mkaniita Hustler, sasa sijui mtanipatia gani.
El Chapo.
So vile aliitwa El Chapo, ikabidi ende Kibich kupatia na chapati, macheki. So akitoka Kibera, yeah, akitoka kupatia na Kibera chapati, akanok motorcade yake ikagonga mtu.
That's a brilliant move, eh?
Sisi kawa Kenya hatutaki kujali, si tutachukua wewe ndio umeua, unajua hivyo, wanachukua tini nini, si tunachukua rais aligua.
Yeah.
Motorcade ya rais, hao ni watu wenye wako chini ya rais. Ni watu wako chini ya rais. Na motorcade ya rais, you guy, kutoka tukiwa watoto, si tunajua magari hufungiwa. Hata watu wanaulizanaga jam imetoka wa? Wanaambiwa hata time ya Uhuru, time ya Kibaki. Tulikuwa tunaambiwa hapana, Uhuru anafanya nini? Juu inaweza kuwa mtu anakimbia. Unajua ni Nairobi watu ni wengi, hii ni city, juu watu ni wengi. So umetoka from nowhere, umekuja umetoka Kisogo, hata watu wajui kama ni president. Watu wameona tu gari ka SUV, umetoa kichwa. And then vile zinaendaga mbio, and then ni magari mob, ni magari kama mbao.
Yes, zinakuwa kata finje, ni waste of taxpayers money, zinakuwa gari mob, yeah.
Zinafuatana magari mingi. Eh?
Alafu ndio upate gari menok msee, unajua haitakuwa easy money kwa hizi manduthi ndio come first. Unajua from very tumekuwa tukijua presidential motorcade ilikuwa
Motorcade manduthi.
Kuna kwa na tule tu chase, tuna clear traffic.
kanizo manduthi kuzo zina, yes, zinafaa kuclear barabara. So the fact that ubuda aligongwa inamaanisha president alikuwa shapita hizi magari za mwisho nachikigi zinakuwaga na ma MP.
Yeah.
So unapata kuna ki MP kwa kimeenda kukojoa, alafu juu baro iko clear. Sasa unajua ile wase wakinotice, hey, hizi gari hazijapita for long, wacha sasa ni cross barabara, pa ni akapatikana. Alafu unachua kwa barabara hivyo, unajua kama mnyama achikisa ndio wase wako pale wako,
Manze, ni umesema ni kama ni Muhindi, si ndio?
yeah, ni mpantre fulani.
Hata vile wapantrejo wanaga za ovyo. Hawakuwagi political.
Yeah, but inasemekana ni foreigner.
Oh, si Mkenya, si Muhindi Mkenya.
Hakuwa nini mpaka watu wame release statement.
You okay. Huh?
Ukiwa unafikiri Mkenya huu release statement, yeah, DCI wali release statement juu hiyo story, yeah, wakisema vile wata nini,
Huh. Oh, wame release. Wata investigate.
wata investigate, kwa unajua kila kitu like urais every time atrai kusafisha rada something ina happen.
Anachafua tu.
Anachafua. Hata mimi nimeshindwa. Si angewaambia jo, hii tour ya Nairobi namchomea manze.
Yeah.
Hii tour ya Nairobi imekuwa mbaya.
Na amemaliza, I hope amemaliza. Ai,
Hajamaliza jo.
Sifikiri amemaliza.
ai, ai.
Hajamaliza jo.
Yeah.
Si unajua Ruto siku hizi anapiga 6 days.
'Cause Nairobi mdai si sahi.
Si unajua Western ilikuwa 6 days. Kila mahali, Northeastern 6 days.
For what?
Si ni hizo tour, national tour.
Ju.
So hii ingine ya Moro, I think anaweza enda Kangundo Road, hizo maarea nilikuwa Sibo. Huko ndio naona hajaingia.
Yeah.
So anaweza ingia hizo mayard. Juu leo alikuwa, jana alikuwa Ngwaro, leo alikuwa Kibich, juzi alikuwa Githare. Ameenda tu Eastlando once, hii ya Githare.
Yeah.
And then akaruka ile pande ingine, so I think atarudi side. Juu hiyo side naye amechoma. Juu unajua you guy, mtu akigongwa, si unajua ile traffic kubaki hapo.
Yes.
Umeharibia wa Kenya, as in traffic ile itabaki hapo for like 2 hours. Sema tabaka jioni, watu watakuwa kwa traffic.
Yes, so statement ilikuwa released na Office of the Inspector General, National Police Service. Ilikuwa for immediate release, fatal road accident along Ngong Road, si ndio? Following a road traffic accident that occurred at Adams Arcade along Ngong Road involving a government vehicle which resulted in the death of a pedestrian who's a foreign national, the NPS is now handling the matter and investigations have commenced. We encourage anyone with information that may assist with the investigation to report to the nearest police station or through our toll-free numbers 999 na 911 112 na fichua kwa DCI 0800 722 203. The NPS urges motorists, pedestrians and all other road users to use extreme caution and adhere to traffic rules to prevent accidents. Ke ujinga. Alafu ikakuwa Muchiri, blah blah blah. Ubuda alikuwa na cross barabara. It's his right to cross the road. If you are overspeeding hapo just because you know you're part of the presidential motorcade na uko above the law, that has nothing to do with him. Si tulikuwa tunajuaga hizi vitu kwanzia tukiwa toi, hata tukicheza kawa toi tulikuwa zile za "We, Moi wa Uganda anapita," then inabidi raya lazima zipite na yeah, mahonda zinapita, zikishapita president anapita, alafu mwisho pia ilikuwaga mahonda thing za mwisho, alafu stora.
Mahonda, mahonda. Kulikuwa na mahonda and then sasa kulikuwa na, I think ni ambulance. Hizo ndio zilikuwa huko nyuma.
Huko nyuma inakuanga
Just in
Na hazikuwa mob hivi.
ma county commissioner.
Oh.
You guys, hazikuwa mob hivi, unajua siku za Moi hazikuwa mob hivo.
Hazikuwa mingi.
Hazikuwa mob.
Hazikuwa mingi. Atumie kama kuna president ana move. Atumie hiyo yenye umesema, you guy. Yenye tunajua. Hondas hata kama ni kwa slums. Leta tu watu wenye watatoa, unaona? Isikue juu manzee watu wanakuwaga na mambo mingi. Unaweza pata hata kuna mtu ni chizi. Unajua huku Eastland watu ni mtu hayuko poa, anatembea tu kwa barabara, hata hajui president kusema nini because alichizi.
Yes. Yeah.
And then nyinyi mnafikiria maybe ni unajua wanaona gani maybe anataka kuharm president, unajua wao wanachukulia hivyo.
Ah, kwa hiyo life yake si important.
And then mnapita naye na si poa. Mahali kuko populated huko hivyo maocha, juu nimeona huko ameenda kuja kuwa na normal kwa Northeastern. Huko hakuna watu wengi so wanaweza speed. Alikuwa Western, hiyo pia ni kaochaocha kidogo. But hapa Nairobi you guy, hapa Nairobi jua asipokaa rada ataumiza watu mbaya.
Yeah. So hii wiki jo haijakuwa wiki poa for iraya because imeenda ikatry kutupatia chapati, tukaipatia El Chapo jo. Hapo kuna jina imeshika kaa hiyo El Chapo unajua.
Kichapo. Tulimpatia kichapo, eh?
Yeah, El Chapo unajua nikaa nani Kasongo jo, inaenda kushika jo.
El Chapo jo imeshika jo, alafu sasa
El Chapo.
Yeah.
anajifanyisha ati haijamhat. Ati mimi nitapeana chapati, kwani shida iko wapi?
Ati.
Huyo Rezo anatukiwa mafala jo.
Yeah, huyu tuka mafala jo.
Anachukua tukiwa mamwere mbaya.
Yeah. Alafu unajua Bentley Bentayga pia ilikuwa inaenda vile Bentley Bentayga ilitokea, wasi walienda wamepost photos za huo dem akiwa kwa wheat farm, wakamuita the wheat farmer.
Mm. Ah, ah. Oh.
Nachekio design kusucheza. Unajua Ruto iko na wheat farm, so ukisikia akibonga juu ya wanaenda kupatia na chapati, hii bado anatafuta do.
Yeah. Ah,
Oh, yeah.
ah, ah,
Hii raia ni hustler, like everything kwake ni opportunity ya kuando.
ah,
Hakunaga ati kitu yote ati how will Kenyans benefit, inakuwaga ni how will I benefit.
ah. Mm.
So hii raia imenini
Yeah, kwa unga, ako na unga.
yeah, iko kwa
Ako ndani ya unga Juu niliona Shalina hapo, hiyo picha niliiona.
Ako ndani ya unga you guy.
Na nikaona ameinua mkono kwa wheat farm and then bado kulikuwa na picha ya Ruto na Kimani Ichung'wah bado kwa hiyo wheat farm. So zilikuwa zina trend zile, hapa ndio chapo.
Yeah, hapo ndio chapo zinatoka.
Ile hesabu ulikuwa unapiga ya 40 sijui nini, hiyo do yote nilikuwa nakuuliza pade.
Yeah.
Hapo ndio malio do inaenda.
So hasa wako busy kabisa, but hii I think ni pia opportunity ya kubonga na Wakenya tu tujue maisha yetu haikuwage respected. So ukiwa ever kuwa in a position to make even one person respect human life, make sure umetake hiyo position, umetake hiyo nini, unajua, 'cause sisi wassume ati hii kitu itaanza na nini, hii kitu itaanza na a few people saying enough is enough. Na wakisema enough is enough, ni uko in a position fulani ya power ile haiwezi kuwa the same week, cheki jo, the same week ile msee alirushwa nje ya ndae, sindio? Ni the same week dem aliibiwa akagongwa kwa barabara, sindio? Alafu ni the same week a foreign national amegongwa na the presidential motorcade. Kwa nini roads zetu ni dangerous hivo? Sijui kama mnaona vile ni dangerous. Like roads zetu ni dangerous to a certain level because there are no consequences.
Yeah.
Hii ya presidential motorcade, hii statement ni upuzi, hakuna kitu yote ita happen, unajua hivyo.
Hii ndio amesema ati if anyone knows
Hii ni fichua kwa DCI.
To provide fichua. Si ndio ulikuwa unacheketa, nilikuwa nashindwa. Tunafichua na kuna witnesses wameona.
not,
Na wase wameona ni presidential motorcade.
hiyo ni intimidation. Hiyo ni intimidation.
Eh?
Yeah.
Unajua I expect ati msee atoke aseme ati ni gari ya naina ni akina Ruto, because now after abductions wase wana fear for their lives.
Hiyo ni kitu yenye kutoka kitambo wase walikuwa wanasemaga hivyo. Usiambie, usiende, usitoe habari kwa polisi.
Usitoe habari kwa polisi.
Ukisikia polisi wamesema kujeni mtuambie, raia mob zilikuwa zina interpret, wanataka kujua ni watu wangapi wanajua.
Yeah.
And then nyinyi wote mnatishiwa.
Yeah, 'cause uzaenda pale kutoa statement alafu upatane na ile raya ilikuwa ina drive hiyo gari ya mwisho, sindio?
Yeah, si ndio sinakuwaga ni hizo jo. Umeenda kutoa habari kwa polisi jo, unapata niyo raya
Yeah.
Ni ora.
'cause ni makarao, si part of hiyo motorcade waso drive ni makarao, si ndio?
Ni makarao, ni makarao.
Yeah.
Ni makarao.
Unaingia pale juu, alafu sasa we mwenyewe ndo unaekewa hiyo noma.
Unaekelewa hiyo noma. Unaambiwa kwanza, unajua uliendesha gari mbaya ukaua mtu na umekuja kuripoti.
Yeah. Yeah.
Ule mse najua.
Umekuja kuripoti.